Mume wangu.
Nakuja.
Chakula kizuri unachokipenda kipo tayari. Karibu tule.
Ah, asante sana mke wangu. Tutazungumza baadaye. Acha kwanza nikale.
Nakuja.
Mwandola, kila mkaa kando hujiepusha na tendo. Mimi nakusihi tu kijana wangu, epuka sana na vikao vya siri na tabibu, utakuja kuingia mtumbwi wa vibwengo. Hivi ulishawahi kusikia kuwa wema wanadumu? Na nikuulize kitu, hivi una mtoto mwinginewe zaidi ya yule aliyekuwa tumboni? Nikutakia wakati mwema.
Mimi sina taarifa yoyote kuhusu mke wako. Na toka ulipompa kodi yangu aniletee, sijamuona tena.
Sasa mtu anaondokaje? Ni bora si wangeacha hiyo funguo. Yaani mtu anaondoka na funguo na simu kazima. Mimi nafikia nje tu pale.
Pole sana mwanangu. Ngoja nikupatie, kuna funguo ya akiba hapo ndani. Na itakiwa wavumilie sana hawa mabinti wa kisasa. Wana mambo mengi sana. Wanashinda hata unga wa ngano. Shika hii funguo mwanangu. Hii ni funguo yangu ya akiba. Sawa, lakini nachokusihi mwanangu, mke wako anapokuja usimpige. Ongea naye taratibu. Wanawake wamepewa kipaumbele sana. Na pia wanawake wameumbwa kwa ubavu wa kushoto.
Sawa mamangu, nimekuelewa, sitofanya hivyo.
Haya mwanangu. Hawa mabinti wa kisasa hawa ni mtihani mtupu.
Anayejiamini apigi kelele, kijola cha buku mbili unajikuta mayele. Si ndio anavyoimba hivyo mke wangu?
Nifungulie nicheze.
Nikufungulie ukimbie? Yaani hapo nikikufungulia sasa hivi nakukuta Manzese huo Gongo la Mboto huko ndio naenda kukamatia huko. Tulia. Wacha nipike mumeo hapa tule. Sawa.
Habibi,
Dubai mafuta.
Mimi namiliki visima. Vipi tena ndugu? Nakuona tena upo kama yule mzee wa zamani. Mwenzenu nalala chini, mke wangu kitandani. Yamekuwaje haya?
Mke wangu amepata matatizo kama unavyomuona.
Hiyo mbaya hiyo. Hiyo tena mbaya sana. Kusema ukweli lile tatizo. Na kama unavyojua ndugu yangu, siku zote kichwa cha nyoka hakibebi mzigo. Kwa hili, hili gumu. Ila mkeo amependeza kusema ukweli. Piskali fulani hivi inavutia, ina kibodi kinanda kinaita. Ila umbea tu ndo unamponza.
Chizi anachekesha kama hajatoka kwenye familia yako.
Ila akitoka kwenye familia yako ndio utajua uchungu wake. Kama kuna kitu kimekuleta, zungumza. Lakini masuala ya mke wangu usiongelee, hayakuhusu.
Ndugu yangu, usiwe mkali namna hiyo. Mimi nimeamka zangu huko nyumbani nikasema nije nikusalimie jirani yangu. Umeamkaje na hali? Umelalaje? Ni hayo tu, wala sina mengi.
Unanitafuta la kuongea sasa hivi, si ndio?
Sawa. Umepika nini hapa?
Wewe. Ole wako ufunue hapo. Ondoka.
Yaani umekuwa kama wale wahenga wa zamani. Wanasema, oh, chungu usichokipika wewe ukifungua unafunua mama yako mzazi. Acha nikuache na uhenga wako. Shemeji. Bye. Haya ndugu yangu.
Nina wasiwasi huyu ndo alikuloga. Maana haiwezekani aje moja kwa moja akupoint wewe. Kwa nini asije na mada nyingine? Sasa nitawanyoosha. Utapona mke wangu. Nakupenda sana.
Unakimbia shangazi? Toka nje shangazi. Na nikwambie kabisa, namtaka baba yangu. Na kama umemla nyama leo utatapika hapa nakwambia. Wewe unajifanya bingwa wa uchawi wewe. Wewe unajifanya unajua sina uchawi. Mimi siogopi huo uchawi wako. Na kama kweli wewe mwanamke, toka nje tupambane. Mbona kimbia ndani? Toka nje. Toka nje shangazi. Nakwambia toka nje. Na usipotoka hapa nje, nitahakikisha natia moto kibanda chako. Sina unacholingia wewe. Sina unacholingia. Leo nachoma moto kibanda chako.
Mama, unataka kuniambia maneno anayozungumza Tamara yana ukweli ndani yake? Kwamba wewe ndo umemuua marehemu mjomba Shanta? Mama, usitaki kuniambia nikaja kuamini ule usemo uliosema. Ndopa punde ndambasa. Mama, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi mama.
Hautafanikiwa chochote kile.
Nyamaza nini? Yaani naona simama upande wa adui yangu Tamara. Hivi mimi ningekuwa mchawi, wewe ungefika umri huo ulionao? Wewe unajua mangapi nimepitia mimi kukulea wewe mpaka unafikia umri huo unaniita mimi mchawi?
Mama, namjua vizuri Tamara. Tamara mimi ni ndugu yangu. Tamara tumekuwa wote mama. Tamara hawezi akatumia nguvu kiasi kama hicho. Ni dhahiri shairi, maneno anayozungumza anayajua vilivyo. Na ukizingatia mama, msiba marehemu mjomba Shanta ulikuwa na mambo mengi ya ajabu, ulikuwa na mauzauza kibao. Kumbe ni wewe mama unahusika. Ah!
Yaani mwanangu wa kumzaa mwenyewe nimebeba tumboni kwangu miezi 9, nikamzaa kwa uchungu. Leo unaniambia mimi mchawi? Yaani unashindwa kukumbuka hata mema yangu kwa sababu ya huyu shangingi Tamara. Tamara amemuua babake mwenyewe. Yaani yeye ndiyo sababu ya kifo cha babake kwa laana zake za kutembea na babake. Na hiyo ndio sababu ya kifo cha babake, sio mimi.
Mwanangu mwenyewe leo kuzaa unaniita mimi mchawi? Yaani mimi naweza kuwa mchawi mimi? Tamara anatafuta tu mlango wa kutokea kwenye makosa yake, lakini yeye ndo sababu.
Samahani sana mama yangu, kiukweli nilikuwa silijui hilo. Naomba usilie mama, sitaki kuliona chozi lako kabisa yani. Nisamehe mimi kama mtoto wako nimeteleza mama.
Nani alikuambia mchawi anafeli? Nimefunika na kufunua kama nanao.
Haya ni maisha gani sasa? Tangu nimefika kwenye hii ndoa, kila siku ni majanga na kilio, mpaka nimemisi kucheka jamani. Nimechoka, nimechoka sana.
Kijana wangu, usiwe na wasiwasi, pesa ipo. Shida yangu mimi nataka umtongoze Sandra, na ukishafanikiwa mimi nakuozesha. Anarudi muda sio mrefu, alienda huko kumzika mamake.
Safari yako ni fupi sana, lakini unaongea kuzungusha zungusha maneno. Utafika lini kwenye pointi? Hebu jaribu kwenda moja kwa moja kwenye pointi. Unataka nini?
Nachokitaka mimi, ukishafanikiwa kumuoa Sandra, nataka umuue, kwa sababu maiti yake mimi na kazi nayo. Yaani ndoa fulani hivi ya mission tu. Kuna mahali nataka nikapate ukubwa, si unaelewa tena Machibi? Kazi zetu hizi.
Oh, God damn it. God damn it. Mishe kama hizo nimezifanya sana toka huko mjini.
Wow.
Kwa hiyo nakupa tahadhari tu wewe, usije ukajambia kwenye maji. Pu, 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 pu. Kikubwa unatakiwa uzingatie tu swala langu la malipo, kwa sababu issue yako sio nyepesi hata kidogo. Usidhani kwamba tunaenda kumsukuma mlevi kwenye mteremko.